Hii ni Mtoro TV.
Kwa nini kwamba Mwenyezi Mungu? Maana yake ni kwamba inawezekana ulipata habari ya mtu anaumwa, basi hata kumjulia hali kwa njia ya simu, sawa. Na kuna watu walikuwa na kiu ya maji, huwa kuwanywesha maji. Lakini kuna watu wataambiwa siku ya Kiyama, wewe, mimi nilikuwa na kiu ya maji, sema ya Rabbi, ardhi itatoa ushahidi, ya Rabbi alileta maji huyu watu wakanywa, ya Rabbi huyu alichimba kisima, ya Rabbi huyu ameweka mashine pahala watu wanakunywa maji ya baridi. Sawa. Nilikuomba chakula hukunipa chakula. Maana yake ni kwamba kuna wahitaji, kuna watu wana dhiki, kuna watu wana shida mbalimbali. Kuna watu wengine ndugu zangu, ukimtazama utadhani tajiri, lakini kumbe amechoka sana. Ndugu zangu wa Kenya wanasema hata ndururu hana, yani hata senti hana. Sio kwamba hata mapeni hana, mapeni kabisa, yani hana pesa. Maana pesa Kenya wanasema ni mapeni, senti wanasema ndururu. Sawa. Sasa hana pesa na hana hata ndururu hana, yani hana pesa na hana hata senti hana. Sasa ukimtazama namna hii, sawa, maana kuna kanga moja imeandikwa umaridadi huficha umasikini wa mtu. Unamwona mtu anatembea barabarani kapendeza vizuri, kumbe nyumbani kuna njaa, si ndivyo inavyokuwa? Unamwona mtu anatembea, sawa. Kuna wengine tunatembea barabarani, lakini watu ni wagonjwa. Amelazimika kutembea barabarani atafute riski yake, kinyume cha hivyo nani atamjali? Kwa hiyo hapa tunafundishwa kwamba tujitahidi kufanya khairati, kutoa chakula, kutoa maji, kuwanywesha maji, hata kahawa, hata alkasusi. Unaweza kumwambia nyote hapa kunyweni alkasusi. Ah, mimi sitaki alkasusi. Aya, kahawa hii. Ah, mimi sitaki. Aya, wewe kijana mwenye tangawizi chai, wape chai. Ah, mimi nataka maji. Aya, kunywa maji. Bana, mimi nataka juice. Aya, kunywa juice. Mimi nataka soda. Ah, kunywa soda. Ah, mimi nataka ndizi tu, kula ndizi. Hivi ndivyo wenzetu wanavyoishi. Watu wema waliishi namna hii. Sio mpaka utafutwe, hapana. Unaamua tu, sawa, unaamua tu kwamba leo ninaamua kufanya kheri. Sasa Allah anasema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, itakuja amri ya Mola wako na malaika wakiwa wamejipanga safu. Wajia yaumaidhin, utaletwa siku hiyo bijahannam, jahannam italetwa. Kwa mara ya kwanza tunaiona jahannam. Wajia yaumaidhin, utaletwa moto wa jahannam siku hiyo. Yaumaidhin, siku hiyo atakapoona mwanadamu ile jahannam namna ilivyo, yatadhakaru, atakumbuka, atasikitika. Yatadhakaru linsan, atakumbuka mwanadamu, atasikitika mwanadamu. Wa anna lahu dhikra, itasaidia nini kusikitika? Haisaidii, hiyo imetoka. Ndugu zangu, siku ya Kiyama, subhanallah, la ilaha illa Allah.
Hii ni Mtoro TV.